Mbio kwa mganga ukatuue, kama Mungu akupenda kazi bure.
Hebu twende.
Jasmine, tusubiri hapa hapa.
Kwa kweli tunahitaji hewa ambayo inanuka hapa.
Sikia, sisi sote tuko sawa. Njoo twende. Tutatengeneza vizuri asubuhi.
Jasmine! Ni wewe hapo chini? Huo sio utani. Mungu wangu. Umenitisha msichana, usirudie kuninyemelea hivyo tena. Samahani Jasmine, umenitisha kidogo tu. Ndio maana nilikuwa nikisikia sauti zikitoka kwenye kile chumba. Ikiwa kama za vichekesho, nyingine kama za msichana mdogo. Una uhakika kuwa unanichezea mchezo?
Hapana wifi, haikuwa mimi kweli.
Jana sio ameenda wapi?
Nje matembezi.
Lazima nichoke kwa kuhama.
Sio mzimu.
Hapana, kwa nini umesema hivyo?
Nilimwona mwanamke dirishani, alionekana kama amekufa, tuchukie kwa kuhamia hapa.
Hapana Jasmine, utajitisha mwenyewe kwa mazungumzo hayo. Hakuna mtu yeyote anaishi katika hii nyumba kubwa ya zamani isipokuwa mimi, wewe, Janice na kaka yako.
Na Roy, usimsahau Roy.
Ah, nilimsahau. Kumbuka hakuna kitu kama mzimu. Rudi chumbani kwako na uanze kuchora. Nitakuwepo hapo baada ya kumaliza kufua.
Sawa wifi.
Christian, kuna mtu kule chini. Kulikuwa kuna mpira na mtu anajificha.
Mpira? Unaongea nini jamani?
Kuna mtu yuko ndani ya nyumba pamoja na sisi. Njoo. Ulitoka pale chini gizani, mpira ulikuwa umefunikwa na damu.
Achana naye. Unamtisha Jasmine.
Samahani mpenzi, lakini nenda mwenyewe huko chini ukaangalia kwenye kapu la nguo chafu.
Tulia sasa.
Mbona una hasira?
Kwa sababu inaonekana ujinga tu.
Umeona?
Hakuna mpira uliojaa damu hapa chini. Umejaribu tu kunivuta.
Nini? Hakuna, sijajaribu kukuvuta kwa chochote. Hapo ndio umebilingita kwa mbele yangu.
Hakuna mpira uliojaa damu hapa.
Wifi, naogopa.
Usijali Jasmine. Wifi yako anajizungusha tu na sisi kujaribu kutuvuta kirahisi.
Si mimi.
Makofi kwako Christina. Kwa utani huu wewe ni mwalimu mkuu.
Sifanyi hivyo, kulikuwa kuna mpira hapo chini.
Christina, inatosha.
Samahani, uko sawa.
Najua. Mchukue Jasmine nenda naye juu. Nitafuatilia mwenyewe.
Nini?
Unatakiwa uangalie na nyuma yako.
Wewe mtoto mpumbavu, usifanye hivyo tena, sijisikii vizuri.
Namwambia hivi umenitukana.
Ukisubutu kusema chochote na mimi sasa wako tunatia moto.
Huwezi kufanya hivyo.
Sema nifanye.
Usijifanye mkubwa.
Wewe mtoto mdogo, sasa acha ujinga, nenda zako.
Wewe nani unamtumia ujumbe kila wakati?
Funga mdomo wako.
Mbona siku zote unakuwa mkali jamani? Nahitaji sababu za kuwa hivyo.
Unasikitisha sana.
Kwa sababu humpendi kaka yangu haimaanishi unapaswa kuwa mbaya kwangu kila wakati.
Kakako asingekutana na dadangu, tusingekuwa hapa, dadangu angeshaolewa.
Lakini dada yako singekutana na kaka yangu singekuwa hivi.
Penginepo ningekuwa mbali sana Tanzania. Hebu niache peke yangu.
Unafanya nini?
Kumbuka fujo tulizofanya jana usiku. Nimepata kazi ya kufanya.
Ni kweli, Janice yupo wapi? Na anaendeleaje?
Vizuri, ila kilichomtokea ni cha kushangaza. Na nilijaribu kumpa dawa kwa ajili ya tumbo lake, lakini hakutaka.
Sawa, wewe endelea kumwangalia tu basi.
Oh, Mungu wangu. Christian! Christian!
Nini kimetokea?
Hata sielewi. Nimemkuta Jasmine anajikata na kisu hapa. Sijui amekutwa na nini.
Sawa, tulia. Tulia sasa, nitampeleka hospitali. Si nimekuambia uangalie na vitu vya kuchezea?
Naumia kaka.
Sawa, njoo twende.
Nitabaki hapa nikimsubiri Janice.
Halo. Halo. Sehemu ya kijinga hata mtandao upatikani. Halo, wewe ni nani?
Kenapa tak tidur lagi, ha?
Kuna mtu hapo?
Tuna habari njema. Daktari amesema Jasmine hakujikata sana. Hakuna uharibifu wa chochote kinachotengeneza mishipa yake ya damu. Lakini kuna mishono mingine mingi iliyokuwa juu juu. Vipi? Umerudia kuvuta sigara tena? Uliacha miezi kadhaa iliyopita.
Niliacha.
Sasa una nini? Kuna kitu hakiko sawa?
Mdogo wako Jasmine amechora hivi.
Watoto hufanya mambo ya ajabu kila wakati. Si jambo la kutia hofu. Labda tuzungumze naye kabla shule kuanza tena. Sitaki kabisa walimu wafikirie tumemlea vibaya.
Huu sio muda kuleta masiara.
Huyu ni kijana wetu, sawa? Na sina masiara kuhusiana na hili.
Hukupata lolote kati ya haya kidogo.
Sasa nifanye nini?
Sawa. Huyu ni mimi, wewe na Janice. Juzi juzi alipokuwa mgonjwa na inaonyesha anatapika. Unajua alitapika nini?
Hapana, sijui.
Rundo la uchafu mweusi pamoja na minyoo na mende.
Labda kitu alichokula kinafanania. Labda ningempeleka akaonana na daktari pia.
Na vipi kuhusu mende?
Labda walitambaa kutoka mahala fulani katika jengo hili. Sijui unataka nini kwangu?
Ni jinsi gani Jasmine anaweza kuyajua yote haya na hatukutaka kumwambia lolote kwa sababu hatukutaka kumkasirisha.
Sawa, ninaonekana kama mtu ambaye anapenda Janice apate matatizo.
Acha kunizunguka tena, usithubutu. Hapa kuna kitu kibaya.
Kuna ubaya gani hapa?
Sawa, unajua ilipofanyika?
Sijui.
Hakujikata kwa bahati mbaya, alifanya makusudi na nilimwona kwa macho yangu na inaonesha hapa.
Hebu toa upumbavu wako.
Upumbavu eh? Mimi nakwambia mambo yanaendelea, unaona mimi sina akili. Hivi, wewe ni mtu gani usisamini hisia za wenzio?
Unaanza kunitukana?
Mimi nakwambia ukweli, mwanaume mpumbavu huna hata akili.
Christina, inatosha, nitakutia makofi.
Kaka, kuna nini?
Oh. Hamna kitu.
Hivi Christian ni rafiki yako kweli?
Ndiyo, toka shule.
Kwa nini umeamua kumuingiza kuzimu?
Kuna maana gani?
Wewe si uniambia mtoto yatima alikufa pale kwa sababu kuna mzimu?
Ndiyo, lakini haina haja kuzungumzia. Ilitokea zamani. Hebu tulale. Tunatakiwa tuamke mapema hapo kesho. Sisema mamako alikupigia, anakuhitaji asubuhi sana.
Ndiyo, lakini.
Tulale bwana mpenzi wangu, tutazungumza vizuri kesho.
Vipi? Bado una hasira na mimi?
Sina hasira. Nimekuwa nikiwaza kuhusu baadhi ya mambo.
Nini tatizo?
Hakuna.
Sisi ni wapenzi, sawa? Na unaweza kuzungumza na mimi chochote.
Ni kweli sisi ni wapenzi na hakuna haja ya usiri. Ila hakuna tatizo, usijali. Nafikiria tu ya mambo yanayotokea katika hii nyumba yetu. Naamini kuwa pengine umesisitizwa kuinunua na hiyo inapelekea mahangaiko yako kukushinda.
Hiyo ni njia nzuri ya kuzungumza unachofikiria.
Ila nakupenda mpaka najihisi chizi.
Na mimi nakuhakikishia mwaka huu tunafunga ndoa.
Una uhakika?
Kweli niamini.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Hicho kitu umekaa pale.
Hapana, labda Jasmine.